Wafuatiliaji wa chaneli hii, kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata makala zetu. Na matumaini yangu mzima kabisa wa afya, leo nakuletea taarifa ya kikosi cha Young Africans. Tunafahamu leo Young Africans ina mchezo wa NBC Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prison kule nchini Mbeya. Kikosi cha Young Africans tunafahamu kwamba jana kilikesha katika maazimio ya kusherehekea miaka 89 tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo. Mchana wa leo rais wa Young Africans pamoja na viongozi wa Yanga waliweza kuvamia kambi ya Young Africans na kuweza kuita kikao cha dharura. Na kweli kilikuwa kikao kizito. Kikao hicho kililenga zaidi namna ya kuitafuta pointi tatu katika mechi hii ya leo dhidi ya Tanzania Prison. Rais wa Young Africans Engineer Hersi amesema kwamba raundi ya pili ya mzunguko wa ligi kuu NBC Tanzania Bara imekuwa ni raundi ngumu, ni raundi yenye changamoto nyingi kwa sababu hii kila mechi tunayocheza ina mikono ya watu. Kwa hiyo inatakiwa tupambane maradufu ya uwezo wetu, kwa sababu hatushindani na timu tunayocheza naye tu, bali tunashindana na timu zingine ambazo zinatia mikono yao. Hii ni kwa sababu gani? Aliweza kuchukua simu na kuweza kuonyesha klipu ya mchezaji mmoja wa timu ya Dodoma Jiji akisema kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji endapo wangeshinda wangechukua milioni 200 hadi 300, lakini kama wangefanikiwa kupata draw wangechukua milioni 100 hadi 200. Ina maana gani? Ina maana kwamba hao wanajitoa zaidi. Hii ilileta swali kubwa na Young Africans na rais wa Yanga kuchukua ile clip kuwapelekea wachezaji, kwa sababu huyu mchezaji wa Dodoma aliulizwa swali moja, je, ni nani ambaye amewaekea hiki kitita cha fedha cha kukifunga Yanga mnapata milioni 200? Akashindwa kutoa jibu na kusema siwezi nikawatajia ni nani. Sawa, ina maana kusema namna hii kwamba kama yeye ameshindwa kusema kwamba uongozi wetu umetuwekea kiasi hiki tukishinda, ina maana kwamba kuna timu nyingine zinatia mikono katika mechi zao. Kwa hiyo Engineer Hersi ameweza kuwaasa wachezaji wa Yanga kujitoa kwa moyo mmoja ndani ya dakika 90 kuhakikisha wanapata matokeo ya alama tatu muhimu ili kuweza kushindana na hizi timu ambazo zinapokea nguvu ya mikono kutoka sehemu tofauti tofauti kwa kuwekea dhamana ya fedha. Ina maana Rais wa Young Africans amewaambia wachezaji wajitoe katika mechi hii ya leo ili wazidishe furaha ya kilele cha kusherekea birthday ya Young Africans kutimiza miaka 89. Na hicho ndio kikao kilikuwa na lengo hilo. Hatimaye kikao hicho waliafikiana kwamba wachezaji watajitoa kwa moyo mmoja, benchi la ufundi litashirikiana na wachezaji kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu katika mchezo huu wa leo. Je, sasa kilichobakia wewe na mimi ni kusubiria muda wa mechi tuone ni namna gani Young Africans wataweza kujitoa kwa kiwango hicho na namna gani wataweza kuipata hiyo pointi tatu muhimu ambao wanahitaji, wanaodhani kwamba kuna timu zinaweza zikaatilia mikono katika mechi zao ili waweze kudrop pointi au kushusha pointi, hatimaye wauachie ubingwa wao ambao waliokuwa nao au waliopata msimu uliopita. Na kama hujisubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata makala zetu. Asante kwa kunisikiliza na niwatakie siku njema.